بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب استحباب ترك الترفع في اللباس تواضعا. Leo tunaanza mlango wa 120, bado tuko kwenye kitabu libas. Babu istihbabi tarki tarafu'i fi libasi tawadu'an, mlango unaozungumzia kupendeza kuacha kuvaa mavazi ya fahari kwa ajili ya kuonyesha unyenyekevu. Kupendeza kuacha kuvaa mavazi ya fahari tawadu'an, kwa ajili ya kuonyesha unyenyekevu au kwa ajili ya unyenyekevu. Qala qad sabaqa fi babi fadli al-ju'i wa khushunati al-'aishi jumalun tata'allaqu bihadha al-bab. Kwenye mlango tuliozungumzia fadhila za kusubiri pale panapokuwa na njaa na kuvumilia ugumu wa maisha, zimetangulia baadhi ya hadithi ambazo zina munasaba na mlango huu. Miongoni mwa hizo ni mfano wa hadithi ya Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu kwamba aliwaona 70 katika ahlu suffa, hakuna yoyote kati yao isipokuwa na kipande kimoja cha nguo, ima kikoi au nguo ya juu. Wamezifunga nguo zao katika shingo zao. Baadhi yao hizo shuka zinawafika nusu muundi, wengine zimeshuka kidogo mpaka kwenye fondo mbili. Bimaana ahlu sufa walikuwa na maisha magumu kidogo. Kwa hiyo wengi walikuwa wana kipande kimoja kimoja cha nguo, mtu anafunga kishingo shingo ile, anafunga hapa, utafikiri mtoto mdogo ametoka kuogeshwa, na ndiyo nguo alionayo. Wengine zinawafika nisfu saa, wengine zimeteremka kidogo. Ni miongoni mwa hadithi ambazo zina munasaba na mlango huu. Kadhalika hadithi ya Abi Aisha radhiallahu ta'ala anha akisimulia godoro alilokuwa analalia Mtume alayhi salatu wassalam. Kana firashu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min admin hashwuhu lif. Godoro la Mtume lilikuwa ni la ngozi, ndani kilichomo ni ndifu. Sasa hivi wanaweka labda pamba au mfano wake, lakini kwa Mtume ilikuwa ni ndifu. Tarku tarafu. Lakini kadhalika hadithi ya Abu Umama kwamba albadhadhatu min aliman, walbadhadha ni tarku tarafu'i fi libas. Albadhadha ni kuvaa nguo za hali tu ya kawaida, kuacha kuvaa maguo ya kifahari. Hii inaitwa albadhadha. Kwa hiyo albadhadha min aliman, yani hali hiyo ni katika iman, kuacha mavazi ya kifahari. Ndio maana hapa akasema qad sabaqa fi baadhi fadli al-ju'i wa khushunati al-aishi jumalun tataallaqu bihadha al-bab. Kuna hadithi nyingi zimetangulia kwenye mlango wa fadhila za kuvumilia njaa na ugumu wa maisha. Hadithi kadhaa zina mahusiano na mlango huu kama tulivyoashiria. Na hadithi ambayo ameitaja kwenye mlango huu ni hadithi moja pekee, hadithi ya 801 kuanzia mwanzo mwa kitabu. قال وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ترك اللباس تواضعا لله وهو يقدر عليه دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخيره من أي حلل الإيمان شاء. رواه الترمذي وقال حديث حسن. حديث يعني يبكي الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث معاذ بن أنس.
radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man taraka al-libasa tawadu'an lillah, yani atakayeacha mavazi ya fahari kwa ajili ya kunyenyekea kwa Allah, wa huwa yaqdiru alayhi, ile hali ana uwezo wa kuvaa hayo mavazi ya fahari. Taban tunapozungumzia mavazi ya fahari ni tofauti na nguo nzuri, eh? Tuelewane hapo. Muislamu kupendeza anatakiwa apendeze, lakini kuna watu wao kwamba mimi sivai isipokuwa kilichotoka sehemu fulani, mimi sivai isipokuwa chenye lebo fulani, maana hii ndio modeli ya sasa, hizi ndio nguo za bei zaidi. Hayo ndio mavazi ya fahari. Sasa yani unakutana na mtu anakupigia tathmini kwamba kuanzia huku juu mpaka chini hapa nimevaa milioni 6. Na kuna watu haya ndio maisha yao, yani wao ni kujifakhiri kwa vile walivyovaa. Nakwambia angalia kiatu lebo Nike hiyo, angalia sijui suruali sijui kampuni gani, angalia vesti imetoka huku, angalia fulana imetokea sijui nchi gani. Kwa hiyo hapa ukipiga hesabu hapa sio chini ya milioni 7, 7, 7.5 hivi. Kweli uvae milioni 7 katika zama hizi? Hakika kama hili linatokea, hii ndio fahari iliyokatazwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kuvaa mavazi mazuri, Muislamu hakika anatakiwa apendeze. Man taraka libasa tawadu'an, yani albasa alfakhir, mwenye kuacha kuvaa mavazi ya fahari tawadu'an lillahi, kwa ajili ya kunyenyekea kwa Allah. Yani na wewe pia una uwezo wa kuvaa hayo madubasha ya gharama namna hiyo, lakini ukaona hakuna haja. Kwa nini niingie gharama katika kitu ambacho kuna mbadala wa khairi? Qala huwa yaqdiru alayhi, yani amewacha kuvaa mavazi ya fahari ile hali ana uwezo. Da'ahu Allahu yawma alqiyamati ala ru'usi alkhalaiq, Allah atamuita mtu huyu siku ya kiyama mbele ya watu, hatta yukhayyirahu min ayi hulali alimani shaa yalbasuha, ili amukhirishe atataka vazi gani la kumpendezesha katika mavazi ya iman amvalishe. Yani atatunukiwa vazi la iman siku ya kiyama, vazi lenye pambo la iman siku ya kiyama, kwa kule kuacha kwake na vazi ya fahari kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Idhan katika faida tunazozipata kwenye hadithi ni fadilatu man taraka al-fakhira min al-libasi tawadu'an wa thawabuhu, fadhila na thawabu za yule anayeacha kuvaa mavazi ya fahari kwa ajili ya kunyenyekea na kuonyesha kwamba yeye ni mnyenyekevu kwa Allah azza wa jalla. Allah atampa mbadala bora siku ya kiyama. Na hii ni kanuni kwamba man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, yoyote ambaye ataacha kitu kwa ajili ya Allah basi Allah atampa bora kuliko hicho siku ya kiyama. Waman tawadha lillahi rafa'ahu fi dunya wal akhirah, na ananyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah anamuinua duniani na akhirah. Taban tutakuja kuona mbeleni maneno ya baadhi ya wanachuoni kuhusiana na mavazi. Maana hapa wapo walioelewa kwamba hata mavazi ya kawaida unatakiwa uwe chini ya hapo, uvae mavazi yaliyochoka sana, hata kama una uwezo wa kuvaa hayo ya kawaida, uvae nguo zilizochanika, wakifasiri kwamba hii ndiyo katika imani kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, albadhadhatu min aliman. Na maana ya hadithi hiyo ni tarkul fakhir min allibas, eh? Katika imani ni kuacha mavazi ya fahari, sio kuvaa nguo zilizochanika chanika. Yani kama uwezo wako uko hapo kwenye nguo zilizochanika, tia viraka, vaa. Lakini kama unaweza ukapata nguo ya kawaida tu yenye nafuu ambayo ina sura, basi kuvaa hiyo ni aula zaidi. Maana hata Mtume alayhi salatu wassalam kama tulivyoona alikuwa anapendeza pale anapovaa nguo zake. Idhan tuielewe hadithi hii kwamba haimtaki Muislam avae mavazi ambayo yashakuwa raveravya kama wanavyosema Waswahili, hoi bin Taban, ili hali ana uwezo wa kuvaa hata nguo za kawaida, na wengine huvaa hivyo wakiona ndio ucha Mungu, ndio zuhudi. Hapana, haifasiriwi kwa namna hiyo. Albabu alladhi ba'dahu, mlango unaofuata wa 121, babu istihbabi tawassuti fi libas. Huu mlango unatuweka sawa.
Babu istihbabi tawassuti fi libas, mlango unaozungumzia kupendeza kuvaa mavazi ya kati na kati. Kwa hiyo ukiacha ya kifahari pia usivae duni, na una uwezo wa kuvaa mavazi ya wastani. Babu istihbabi tawassuti fi libasi, mlango unaozungumzia ukati na kati katika mavazi. Qala wala yaktasiru ala ma yuzri bihi lighairi hajatin wala limaqsudin shar'i. Chini ya mlango huu ametanguliza maneno, wala mtu asivae yale mavazi ambayo yatamdharaulisha bila ya haja wala kusudio la kisheria. Usivae mavazi ambayo yatakudharaulisha ili hali hakuna haja ya kuvaa mavazi hayo. Huna shughuli labda za kukuchafua, uvae mavazi ambayo yanaonekana mavazi duni, wala hakuna kusudio lolote la kisheria, basi vaa mavazi ya wastani. Maana heshima ya mtu iko kwenye vitu vingi, ikiwa ni pamoja na mavazi aliyovaa. Mara nyingine inawezekana ni mavazi kweli ya bei, lakini hayafanani na wewe. Kwa hiyo hata mavazi nayo pia ni anwani ya mtu. Unapovaa mavazi taaban, mara nyingine unakuwa huna shukrani pia kwa neema uliopewa na Allah Azza wa Jalla. Ndio maana akasema hapa, wala yaktasiru ala ma yuzri bihi lighairi haja, wala asivae mavazi ambayo yatamdharaulisha ili hali hakuna haja ya kuvaa mavazi hayo, wala hakuna kusudio la kisheria. Na chini ya mlango huu kadhalika ameitaja hadithi moja peke yake ambayo ni hadithi ya 802 kuanzia mwanzoni mwa kitabu. Qala an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna Allah yuhibbu an yura atharu ni'matihi ala 'abdihi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi anayepokea Imam Tirmidhi min hadithi Amr ibn Shu'aib, kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha, hakika Allah, yuhibbu an yura atharu ni'matihi ala abdi, anapenda ionekane, Allah anapenda ionekane athari ya neema aliyomneemesha mja wake kwa huyo mja. Yani Allah anapenda anapokupa neema hata wengine waone kwamba una hiyo neema. Ndio maana ya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema kuihadithia si kuzungumza tu kwamba nina hiki nina hiki nina kile, yani uitumie kiasi ya kwamba wengine wataona kwamba huyu ana neema fulani. Unapokuwa na neema ya afya itumie vizuri, watu wataona tu unatumia neema ya afya. Unapokuwa na neema ya ilmu itumie vizuri, wala hakuna haja kutangaza jamani, mimi nina elimu, mimi msomi kuliko nyinyi. Unavyofanya itaonekana tu kwamba huyu anaitumia neema vizuri. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla anapomneemesha mja wake anapenda waje wengine waone athari ya neema kwa huyo mja alioneemeshwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo kama Allah amekupa ka uwezo, unaweza kuvaa nguo zenye nafuu, kwa nini uvae foronya? Kama Allah kakupa uwezo, unaweza kula chakula chenye nafuu, kwa nini ukale chakula ambacho kitakuumiza tumbo bila ya haja yoyote? Kwa hiyo kama Allah anakujalia namna fulani ya neema, basi Allah anapenda waja wake waone jinsi hiyo neema unavyoitumia. Idhan, katika hadithi hii tuna mambo kadhaa tunajifunza. Na jambo kuu kuhusiana na munasaba wa mlango, anna atawassuta fi libasi mamduhun, kuvaa mavazi ya kati na kati ni jambo zuri. Kwa nini? Lianna arrafi'a shuhra, kuvaa mavazi ya fakhari ni kama vile kutafuta umashuhuri. Wadani danaa, na kuvaa mavazi duni ni kujidhalilisha. Sawa sawa, kuvaa mavazi duni ni kujidhalilisha. Kwa hiyo khairul umuri awsatuha ni kuvaa yale mavazi ya kati na kati. Lakini wanasema ahlul ilmi, atakayevaa mavazi ya bei Sio ya kifahari, mavazi ya bei ambayo bei yake kidogo labda wengine hawaimudu, kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla ni jambo zuri. Na atakayevaa mavazi ya kawaida kwa ajili ya kunyenyekea kwa Allah azza wa jalla pia atalipwa ujira. Lakini ukivaa ya bei kwa fahari, hakika hilo ni kosa. Ukivaa duni kwa ajili ya kujionyesha mbele ya watu kwamba wewe ni mnyenyekevu mcha Mungu, kadhalika ni matatizo. Inasemekana mmoja katika watu aliwahi kumuona fakiri fulani amevaa nguo ina viraka viraka, imechanika chanika, akamkemea, kwa nini unavaa nguo zimechoka hivi na una uwezo wa kuvaa nguo ambayo ina nafuu kidogo? Alafu akamwambia huyu bwana, akamwambia yule fakiri ambaye yeye kidogo alikuwa amevaa nguo yenye nafuu nafuu, akamwambia hizi nguo nilizovaa mimi ni kama vile nawaambia watu alhamdulillah, yani nina uwezo angalau wa kujistiri nguo iliyoeleweka, na nguo ulizovaa wewe ni kama vile unawaambia watu atuni min malikum, nisaidieni katika mali mlizonazo. Mara nyingine unavyovaa tu unaonekana huyu anahitaji kusaidiwa, na mara nyingine ulivyovaa tu watu wanaona huyu sio wa kusaidia. Yani fikiria leo umekwenda kumpiga mtu mzinga, umetoka na kanzu yako mafuta mashallah inameremeta, alafu unaomba nauli ya kwenda Singida, anakutazama, wewe nimekupewa 15,000 kweli? Hii kanzu yenyewe uliyovaa ni 65,000. Kwa hiyo watu wanakutathmini mara nyingine pia kupitia mavazi yako. Unapovaa kinyonge unaonekana wewe wakusaidiwa tu, lakini unapovaa nguo za nafuu watu wanaona huyu mashallah kidogo anajimudu katika maisha yake. Lakini yote kwa yote Allah anapenda aone athari au athari za neema alizomneemesha mja wake, Allah anapenda zionekane na watu. Kwa hiyo kama Allah amekujalia nafuu, itumie hiyo nafuu. Lau hali itakuwa ni muhali, basi vumilia na hiyo hali uliyojaliwa na Allah azza wa jalla, lakini usiwafanyie watu kiini macho. Wewe una uwezo huu, lakini unavyoishi ni tofauti na uwezo wako. Hakika hapo utakuwa hujamshukuru Allah azza wa jalla. Albabu alladhi ba'dahu, MLANGO unaofuata 122. Qala babu tahrimi libasi alhariri ala arrijali wa tahrimi julusihim alayhi wastinadihim ilayhi wa jawazu lubsihi linnisa. MLANGO unaozungumzia uharamu wa kuvaa hariri kwa wanaume na uharamu wa kukaa juu ya hariri na kuiegemea hariri. Lakini mlango kadhalika unazungumzia kufaa kwa wanawake kuvaa hariri. Kwa hiyo hariri ni haramu kwa wanaume kuivaa, lakini kwa wanawake ni halali. Tayib. قال عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تلبسوا الحرير فإن من لبسه في الدنيا لم يلبسه في الآخرة. متفق عليه. Hadithi amepokea Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, la talbasu al-harira, msivae hariri, yani wanaume, kama itakavyokuja bayana kwenye baadhi ya hadithi. La talbasu al-harira, msivae hariri, fa inna man labisahu fi dunya lam yalbashu fi al-akhirah, kwani hakika atakayevaa hariri duniani katika wanaume hataivaa siku ya Kiyama. Na kuambiwa hataivaa siku ya Kiyama kwa sababu katika mavazi atakayowapamba ahlul janna sundus wa istabraq, hariri hiyo fil janna, hariri itavaliwa na wanawake na wanaume. Kwa hiyo mwanamume atakayewahisha kuvaa hariri duniani hatavaa siku ya Kiyama. Na ukiambiwa hutavaa siku ya Kiyama, manake hutakuwa kule ambako watu wanavaa hiyo hariri. Inavaliwa wapi? Peponi. Kwa hiyo kama wewe uliwaisha kuivaa duniani, maana yake pepo itakuwa haikuhusu. Idhan fi alhadithi tahrimu lubsi alhariri ala arrijali, hadithi inabainisha uharamu wa kuvaa nguo za hariri kwa wanaume. Wa fihi alwaidu alshadidu ala man labisahu, lakini pia kuna onyo kali kwa yule ambaye atavaa hariri katika hii dunia, na onyo lenyewe ni kuto kuivaa siku ya Kiyama.
Hariri si mnaijua hata kwa kuiona tu. قال وعنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إنما يلبس الحرير من لا خلاق له، متفق عليه. وفي رواية للبخاري من لا خلاق له في الآخرة. قوله من لا خلاق له أي لا نصيب له. Hadithi inayofuata ya 804 kadhalika imepokelewa na Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wa huwa inda al-Bukhari wa Muslim. Anasema Umar ibn al-Khattab, sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah azza wa jalla anasema, innama yalbasu al-harira ay min ar-rijali, hakika wanavaa hariri katika wanaume, man la khalaqa lahu, wale ambao hawana fungu la ujira siku ya kiyama. Ay man la nasiba lahu. Ndio maana inakuja katika riwaya ya Imam al-Bukhari, man la khalaqa lahu fil akhirah, wale ambao hawana fungu la khairi siku ya kiyama. Bi maana wanaovaa hariri katika wanaume hapa duniani ni wale ambao hawataambulia chochote katika malipo ya wema siku ya kiyama. Bi maana ahlul khairi hawavai hariri katika wanaume, bali wanaovaa hariri ni wale ambao labda hawaamini hata hiyo siku ya kiyama, hawaamini siku ya malipo. Lakini yule ambaye anataraji kuwa na fungu la thawabu na malipo mazuri siku ya kiyama, huyo havai hariri. Ndiyo maana ya maneno haya. Hadithi inayofuata, qala an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man labisa alharira fi dunya lam yalbashu fi al-akhirah, muttafaqun alayh. Hadithi inasimuliwa na Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, atakayevaa hariri duniani, man labisa alharira fi dunya, atakayevaa hariri hapa duniani, bimaana katika wanaume, lam yalbashu fil akhirah, hataivaa hariri siku ya kiyama. Hadithi hizi bado zinafanana, zinatoa maonyo makali na makatazo kwa wanaume kuvaa hariri. الحديث الذي بعده قال وعن علي رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخذ حريرا فجعله في يمينه وذهبا فجعله في شماله ثم قال إن هذين حرام على ذكور أمتي. رواه أبو داود بإسناد حسن. Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu anasema nimemuona Mtume alayhi salatu wassalam ameshikilia hariri kwa mkono wake wa kulia, akashika na dhahabu kwa mkono wake wa kushoto. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, inna hadhaini, hakika hivi viwili, hariri na dhahabu, bimaana hariri kuvaa na dhahabu pia kuvaa, sio kuuza. Kuuza mwanamume anauza hariri, anauza dhahabu, laisa fi mushkilat. Anaweza kamiliki hariri, anaweza kamiliki dhahabu. Kwenye kumiliki hakuna shida. Inna hadhaini, hakika hivi viwili, haramun, ni haramu, ala dhukuri ummati, kwa wanaume katika umma wangu huu. Bimaana ni haramu kwa mwanamume kuvaa hariri, haramu mwanamume kuvaa dhahabu, iwe ni jino hiyo dhahabu, iwe pete, iwe saa, ni haramu kwa mwanamume kuvaa, iwe hata kiatu, ni haramu kwa mwanamume kuvaa kiatu cha dhahabu, pete ya dhahabu, saa ya dhahabu. Unaweza ukawa navyo, maana ni vitu vya thamani, ukauza ukatengeneza pesa kwa namna hiyo, lakini kuvaa wewe mwenyewe ni haramu. Qala an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala hurrima libasu al-hariri wadh-dhahabi ala dhukuri ummati wa uhilla liinathihim. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hadithi hii ya Abu Musa al-Ash'ari inafanana na hadithi Ali ibn Abi Talib radiyallahu an jami'i sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anasema, amesema Mtume alayhi salatu wasallam, hurrima libasul hariri, imeharamishwa kuvaa hariri, wa dhahabi, na kuvaa dhahabu. Nani aliyeharamisha? Allah. Ala dhukuri ummati, imeharamishwa kuvaa viwili hivi kwa wanaume kwenye umma wangu, yani umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa uhilla liinathihim, na vikahalalishwa kwa wanawake wa umma wangu, liinathi ummati. Kwa hiyo faida ya ziada tunayopata hapa ni jawazu lubsi alhariri wa dhahabi linnisai duna rijal, ni kufaa kuvaa hariri na dhahabu kwa wanawake tu na si kwa wanaume. Tumalizie na hadithi ya mwisho katika mlango. Qala an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala nahana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal-fidda wa an na'kula fiha wa an lubsi al-hariri wad-dibaj wa an najlisa alayhi. Rawahu al-Bukhari. Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu anasema nahana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal-fidda, ametukataza Mtume alayhi salatu wasalam kunywa kwa vyombo vya dhahabu na vyombo vya fedha. Wanakula fiha, na ametukataza kula kwenye vyombo hivyo. Qala an lubsi alhariri wad-dibaj, na ametukataza kuvaa hariri na dibaj. Dibaj pia ni aina ya hariri. Wa an najlisa alayhi, na ametukataza pia kukalia hariri. Rawahu al-Bukhari. Hadithi amepokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Tayib. Hapa faida ya ziada kwenye dhahabu na fedha, vyombo pametajwa kula, pametajwa kunywa hapa annashraba, na panapotajwa kunywa kula kadhalika inaingia. Na wanasema ahlul ilmi pamehusishwa kula na kunywa. Hii haina maana kwamba ni haramu tu kutumia kwenye kula na kunywa, bali wanasema kwa sababu haya ni matumizi ya kila siku ya rejareja, lakini hata kwa matumizi mengine kwa wanaume inakuwa ni haramu. Aidan tahrimu aljulus ala alhariri, hapa tunapata faida ziada, uharamu wa mwanamume kukalia hariri, na hii ndiyo kauli ya jumhur katika wanachuoni. Kwa hiyo hapa tumeona makatazo ya sheria hasa kwa wanaume kuvaa mavazi ya hariri au kuvaa vitu vya dhahabu, iwe pete au mfano wake, lakini hivyo ni haramu kwa wanaume tu, kwa wanawake ni halali. Tayib. Mara nyingine inatokea dharura inayomfanya mtu aruhusiwe labda kuvaa mavazi ya hariri. Ni dharura ya mfano gani? Insha Allah Taala kilichosalia kuhusiana na mambo ya dhahabu na fedha na mambo ya hariri tutakuja kukiona kwenye milango inayofuata kwenye majlisi ya kesho insha Allah Taala. Leo hapa tuwe tumefikia ukomo. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.